Hakuna raha duniani kama kupata mume mwenye heka heka. Au nadanganya wanangu? Au nadanganya? Kwa hiyo kama kuna bahati ambayo hamtakiwi kuichezea ni kuniacha nikaondoka tena nikiwa single kutoka hapa. Asante. Rais wa klabu ya Young Africans, naibu mkuu wa chuo, viongozi wote, meza kuu, kwa sababu ya uchache wa muda naomba niseme itifaki imezingatiwa. IAA. Sasa wa mbele kaeni kimya nizungumze na wanyuma kule. IAA. Asante sana. Tabulele. Tabulele. Kabla sijaenda kwenye mambo ya msingi, tuanzie kwenye masimango. Yeah. Katika vitu vya maana sana ambavyo sisi mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ya Yanga tutamkumbuka navyo milele rais wa klabu yetu Injinia Hersi Said ni uwezo wake wa kuwashona midomo makolo. Unajua, mara moja inawezekana kuwa bahati mbaya, mara ya pili inawezekana mtu kateleza, mara ya tatu shetani kamshawishi, hadi nne. Tumefanya jitihada kubwa sisi kama Yanga kuwashawishi na kuwabembeleza wasitukimbie, kwa sababu hali ilishakuwa mbaya, walikuwa wanataka kuhama ligi watu waache wenyewe. Lakini niwahakikishie wana Yanga, japo hawajatujibu ombi letu la kubakia, lakini kama wataamua kuondoka, tutaondoka nao. Wanasema Waswahili, utamu una gharama zake. Sasa sisi utamu wa kuwafunga ushatukolea, kuingia hizo gharama za kuwafuata sio issue, tutawafuata, atakuwepo. Rais wa klabu Young Africans, leo nina furaha kubwa sana kwa sababu yale maono ambayo mimi kushirikiana na idara yetu ya wanachama katika kufanikisha leo hii hata wanafunzi hawa wakiwa wanatembea vifua mbele kwa sababu timu wanayo. Rais wetu amekiri kwamba IAA ni next level, na mimi naomba nimthibitishie hilo. Tulivyotangaza tunaingia kwenye fezi ya pili ya kutafuta vijana kwenye mikoa, iliwachukua siku tatu tu, siku tatu tu, chuo hichi cha uhasibu hapa Arusha kikawa kimeshakamilisha idadi ya wanachama wanaohitajika kwenye katiba yetu ya Young Africans kuwa na tawi hapa. Jipigieni makofi mengi sana. Inaweza kuonekana ni kazi nyepesi, lakini mkurugenzi wetu wa wanachama yuko hapa, anafahamu kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha anashawishi wanachama wetu, mashabiki wetu kujiunga kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans. Lakini hapa IAA tumetumia siku tatu tu, tatu tu, tumetengeneza tawi ambalo wanachama wake wote wameshalipa na wako rasmi sasa wanatambulika na klabu yao.
Ombi langu kwenu vijana wenzangu, hii leo mmeweka rekodi hapa. Tunaweza kwenda kuzindua vyuo vingine vingi tawi letu la Yangzi, lakini haitafuta ukweli kwamba IAA ndiyo chuo cha kwanza kuwa na tawi la Yangzi. Sasa hii rekodi mliyoitengeneza mnatakiwa muilinde. Mnatakiwa mfanyaje? Muilinde rekodi yenu. Sasa hivi tunakaribia kufika idadi ya wanachama 200 kwa mujibu wa ripoti aliyonipa mkurugenzi wa wanachama. Lakini kikomo cha tawi ni wanachama 500. Kwa hiyo naamini kama mlitumia siku 3-4 kutengeneza wanachama 200, mtalinda rekodi yenu ya kuwa chuo cha kwanza cha tawi la Yangzi kufikisha wanachama 500 wa klabu ya Young Africans. Hili si linawezekana? Si linawezekana? Itakuwa jambo la aibu tukaenda kwenye chuo kingine kikafika ukomo kabla yenu nyinyi ambao mlianzisha tawi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo inaiacha kama challenge kwenu, na niwatakie kila la heri kwenye hamasa hiyo tuweze kufikisha wanachama 500. Ametuambia hapa mkuu wa chuo ukumbi huu unachukua minimum wanachama 500, unaweza ku maximum 500 unaweza kuingia hapa. Maana yake tunaweza kukamilisha hiyo idadi kwa muda mfupi na tukafika ukomo wa tawi letu kwa hapa chuo. Kwa hayo machache, kwa sababu sikuwepo kwenye ratiba ya kuzungumza, nichukue fursa hii sasa kuwashukuru sana wenzetu wa Yangzi kutoka Dar es Salaam ambao wamesafiri usiku wa jana kuhakikisha wanawahi hapa kushiriki na sisi kwenye uzinduzi wa tawi letu la Yangzi hapa IAA. Tupigeni makofi sana Yangzi Dar es Salaam. Yangzi Dar es Salaam, naweza kusimama kidogo. Hebu simameni kidogo Yangzi Dar es Salaam wote ambao mmeweza kusafiri kuja kuwakilisha wenzenu. Asanteni sana. Haraka haraka mahesabu mpo 12. Wanaume 6, wanawake 6. Wapigeni makofi Yangzi Dar es Salaam. Maana safari haikuwa nzito, tumewaelewa. Huu ndio umoja ambao nataka tuutengeneze kwenye tawi letu la vijana. Ikitokea wakati mwingine aidha ni hapa Arusha au ni mkoa mwingine, kuna chuo kinakwenda kuzindua tawi la Yangzi, basi tutakuwa wenye furaha kubwa kama na hapa IAA mtatoa wawakilishi kwenda kushiriki pia kwenye uzinduzi wa matawi mengine ya Yangzi. Mheshimiwa Rais wa Klabu ya Young Africans, chukue fursa hii sasa kwa sababu tayari tumeshafikisha idadi hii ya wanachama ambao wanatakiwa kwa mujibu wa katiba ya Young Africans. Nilikuwa naomba kwa nafasi yako na meza kuu tungeshiriki pamoja kuwakabidhi kadi wanachama wachache ambao wameteuliwa na viongozi ili tupate picha yao pamoja, wasio wakasema watu wamelipa kadi hazikufika. Kadi zimefika zote, na uzuri tunao pia CRDB Bank hapa, wataendelea kutuhudumia kwa wale ambao wanahitaji kujiunga na tawi hili la Yangzi. Kiongozi, haya ndio majina yako.